Inshallah Qur'ani imesomwa vizuri sana na Ustadhi Adam, mpaka darweshi wetu mahaba yamezidi mpaka anatamani aruke.
Hebu ngoja kidogo. Dakika mbili tatu. Nipe meki bwana.
Darweshi
Nipe meki dakika mbili tu.
ala,
Hebu tumswalie ni mtume katika maulidi yaliyosomwa au yaliyoandaliwa Baura hii Aintela na Alhaji Lut. Maulidi ya leo amenifurahisha sana. Kwa sababu gani nasema hivi Sharifu? Huyu bwana ana jamaa zake muhimu, ni maustazi wazuri. Leo nimewaona hapa. Mwaka juzi nilikuja sikuwaona. Mwaka jana mheshimiwa alinialika lakini sikujaliwa. Nilikuwa nakaa na mama mkwe wangu wakati napata mwaliko wa maulidi, na yeye akawa ameshafariki. Na homa alikuwa nayo, alipata paralyze siku ile meli MV Bukoba imezama. Wale watu pale uwanja wa Nyamagana, zile maiti wakati zinapolewa zinawekwa pale, alivyoona hivi na yeye alianguka na kuparalyze siku ile ile. Kwa hiyo amekaa na paralyze miaka 18 ndio amefariki. Nilipata hamu sana. Nilikaa kimya, sikumueleza Alhaji ya kwamba nimepata dharura hii. Nilikaa kimya. Na yeye alikaa kimya, hakuniuliza kwa nini hukuja. Hakukata tamaa, mwaka huu tena kanialika. Nimeona Ustazi Misanyo yule pale, nimefurahi sana. Hakika watu wa peponi ni watu wanaopendana. Sali utakavyosali, miguu mpaka ivimbe, kama hauna mapenzi pepo hupati. Ni uongo Sharifu? Hii ni kauli ya Mtume Rasulillah. Mpaka yani Mtume anasema tutaingia peponi mpaka tupendane, na akatoa maelekezo namna gani sasa mfanye ili muweze kupendana. Akasema toeneni salamu, asalamu ismullah, mtapendana. Nimeona vijana hawa, amefuatana mdogo wake Ustazi Huseni yuko hapa. Nimefurahi sana kufika maulidi haya. Maulidi ya Baura haya yameanza kusoma mimi nazaliwa na babu yake Mwenyezi Mungu amrehemu Mzee Atibu Mabote, wakarisi watoto. Yule mzee yule pale, yule anaitwa Mzee Asmani Hatibu, baba yake huyu anaitwa Kasim Hatibu, wakaendeleza. Ndio mahali haji wa kwanza kukanyaga mji mtukufu wa Maka kutoka nyumba hii. Kwa mtu mwenye akili, mji huu ni wa kupenda. Kama unapenda dini ya Kiislamu, kama unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Baura hii mahali haji wa kwanza ni kutoka hapa. Wamekwenda hija na hawa ni wajukuu wamerithi, na Mungu amewapa, na wallahi Mungu atawapa. Mwenyezi Mungu awape. Kijiji kama hakina tajiri, ndugu zanguni, hameni. Huyu ndio tajiri wetu sisi. Tumpende, tumwombee Mungu na mfungulie kila njia. Huyu ndio soa yetu sisi. Mimi nakaa Mwanza. Sharifu nakufahamu, tumekutana kwa Sheikh Sungu sio mara moja. Na masharifu wanakuja Mwanza. Ustaz Idrisa ndio mwenyeji wao pale Mwanza. Ni jamaa yangu, ni rafiki yangu. Ukifika Mwanza mimi naitwa Mswalieni Mtume. Ndio jina langu maarufu. Ukiingia msikiti wowote mimi namtafuta Mswalie Mtume, nitampata wapi? Ndio mimi. Mimi Mwanza nimepewa udiwani bila kufanya kampeni. Nikakabidhiwa tu, nimelala, naambia huyu ndio diwani wa kata hii. Wallahi billahi. Mheshimiwa Sharifu, mliniombea dua nyinyi wenyewe. Nilipata matatizo mimi, nikakamatwa, nikapewa kesi ya utakatishaji wa fedha Mwanza.
Mimi nikisali nikisema subhana rabbil ala wa bihamdi, ndani ya sijida naona Mheshimiwa Rais anakuja gerezani. Anakuja DPP, mkurugenzi wa mashtaka Tanzania, na fomu za kukiri. Wanakuja wale wenye kesi ya utakatishaji, hujumu uchumi, mnaitwa na DPP mkiri. Waliokiri walifungwa, waliokiri wenye uwezo kulipa walilipa. Mimi nikaambia mimi siwezi kukiri, atakuja rais hapa. Akasema huyu mzee mwehu, wewe uliwahi kusikia lini rais wa nchi akaja gerezani? Nikaambia huyu atakuja. Maaskari wakasema tungeona dalili basi za kiusalama. Hakuna dalili zozote rais aje. Tarehe 16, tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 asubuhi saa 5 tunabishana. Kesho yake asubuhi saa 5 muda ule ule Magufuli anaingia gerezani. Na mimi ndio nilopata fursa ya kuzungumza mambo ya jumla. Nikazungumza mbele yake na kesi yangu ilifia pale pale. Waliponiuliza watu nikamwambia Nabii Yusuf alipozungumza na mfalme alikaa jela. Mimi nimepata fursa hiyo, nikazungumza na mkuu wa nchi, utakaaje jela? Lutu akawa rafiki yangu ananiita kwenye maulidi haya, nishindeje? Nimefanya kila namna nije. Ilikuwa niingie tangia juzi, lakini Mungu akupenda. Nikapata ripoti njiani, wako masharifu, Sheikh Tola Simoni yuko wapi? Nilipata habari yupo. Darwesh, Sheikh Salim Darwesh mtimkavu wa Arusha yuko hapa. Huyu bwana ndio kanibonyeza akaniambia nakufahamu wewe. Yupo Darwesh kalala, kachoka. Kaambia acha apumzike. Sasa baada ya kusema hayo, lengo na makusudio ndugu zangu na ni mapenzi. PENDANENI. Kama mnataka pepo ya Mungu na mtume, mpendane. Hakuna kupendana, haki ya Mungu tatwanga maji tu. We Saria no Chiko na Namusi, lakini kama hakuna mapenzi hakuna lolote. Lutu anachokifanya, anafanya jambo jema. Kwanza anatafuta pepo, pili Mungu amsimamie kwenye anachotafuta, kwa sababu anatafuta mapenzi baina yetu sisi na yeye, ili afaulu kazi aliyofanya babu yake, kazi aliyofanya baba zake, ndio anachokifanya. Sio kwamba anafanya kama ufahari. Mwenye dhana hiyo amechelewa. Baada ya kusema hayo, hiyo ni raha. Tumswalieni mtume.